Ahlan wa sahlan, ndugu mtazamaji, nakaribisha. Bila shaka leo tuko hapa kupimana nguvu katika kuzungumza lugha zetu. Mie kama kawaida nafahamika kama Sity Shan katika YouTube yangu ni Sity Shan's Vlog, na niko na mwenzangu, maana siko peke yangu. Tunapimana nguvu, yeye ni Mchonyi, mimi ni Mdigo. Karibu sana, enjoy. Bila shaka mambo ni gani?
Bila shaka leo tutapimana nguvu, tunataka kujua nani ni nani.
Kwanza hebu wasalimie.
Haya, mjamboni, karibuni.
Wasalimie Kichonyi.
Mnambaje? Hiyo ni salamu tu ya juu juu tu.
Okay.
Wajua sasa sijui watakuwa na saa ngapi. Nzalamkadze, nzachereradzwe, nzasindadze, karibuni.
Bila shaka mtazamaji, karibu utuangalilie haya maneno tuwapata vizuri ama vipi? Ni sentensi ndefu ndefu, tulinganishana.
Sasa nani anza leo?
Anza wewe.
Mchonyi anze.
Eh.
Sasa wacha nikupe sentensi ya Kichonyi kisha uniambie kama mwaisema hivyo kwa Kidigo, tena uniambie kama mwaelewa vizuri. Haya, ndio tuone kutaenda vipi.
Hebu jaribu.
Haya, so wacha nianze rahisi tu. Namala kwenda kwehu.
Oh. Hiyo ni nataka kwenda kwetu.
Yeah.
Nimepata.
So mnasema hivyo hivyo kwa Kidigo ama mnasemaje?
Hivyo hivyo.
Same same exact.
Kwa Kidigo itakuwa mino nataka kuya kweu.
Kuya.
Kuvia.
Oh, kuvia.
Yeah.
So hapo kuna tofauti kidogo.
Hivyo. Yes.
Ah, sasa nionyesha kidogo Kidigo basi.
Miyangu ela ukarya we.
Hiyo part ya mwisho nimeelewa. Ela.
Ela ukarya we.
Ela ukarya we. Ni kukula ama?
Kukula. Yeah.
Asa miyangu.
Sasa kwenye sentensi utaisema vipi labda?
Miyangu ela ukarya we. Mwenzangu ni kuja ukule ama? Ama enda ukule?
Ah, hebu jaribu tena.
Miyangu, hebu iseme tena pole pole.
Miyangu ela ukarya we.
Ela ukarya. So nikawa niuliza mwenzangu, ushakula wewe? Ushakula?
Au, umepata.
Ah!
Makofi.
Naam.
So miyangu inamaanisha?
Mwenzangu.
So hiyo ela?
Ela, je, umekula? Ela, ela ukarya we.
Ah. So sisi utasemeje? Mwenzangu udzarya uwe.
Ah, mwenzangu udzarya we.
Ah.
Udzarya we.
Udzarya uwe. Shakula. So, sentensi yangu sasa itakuwaje?
2 hours later.
Haya. Atu webigana ko dukani.
Wabigana.
Webigana ko dukani.
Atu. Atu is watu.
Aha.
Ni watu, si ndio? Wabigana ko dukani.
Ah.
Dukani ni dukani, lakini webigana sijui.
Dukani ni dukani tu.
Webigana ni nini?
Webigana ni wamepigana.
Ah.
Ko ni huko.
Oh.
Eh.
Sasa Kidigo utasema atu akapigana iko dukani.
Eko dukani.
Iko dukani.
Sasa sema dukani.
Ah.
Ah.
Kwetu dukani vile vile tu.
Ah.
Atu akapigana iko dukani.
Dukani. Interesting. Najifunza Kidigo tu hapa leo.
So nyingine, kumbuka mtazamaji Wadigo watoka South Coast ambako ni kusini ni mwa pwani na ni kuanzia Ng'ombeni, Likoni, Tiwi, Msambweni mpaka Tanga kwenye boda ya Tanzania kule.
Ah.
Na tuweza sema
Aha.
Richankalale.
Ah, rahisi. Wacha nilale.
Richankalale.
Wacha nikalale.
Uko karibu kuipata lakini.
Wacha nikalale. Usinisema Kichonyi sikumbuki. Lakini nadhani ni hivyo hivyo tu bado, labda iko nini?
Kichonyi ni hivyo.
Richa nkalale. Na yeye waweza sema tu hivyo tu bado. Ama richa nkalala. Nkalala. Siku hizi wajua yabadilika kidogo juu ni influence ya Kiswahili.
Ah.
Ah. But original ilikuwa lala ifai kunini kubadilika. Haya, hata umenipa idea, acha nikwambie sasa. Machero ndachesa silala.
Machero ndachesa silala.
Ndachesa silala.
Machero ni kesho. Ndachesa nikakesha.
Aha.
Silala, sitolala.
Aha. Aha.
Kesho sitolala.
So ni kesho ndakesha sitalala. Wasemaje hivyo kwa Kidigo?
Muhondo ndachesa sindalala.
Muhondo. Ndachesa. Sindalala. Sasa kwetu,
Muhondo sindachesa ndalala.
Sasa kwetu mhondo ni kesho kutwa.
Ah, kwetu ni kesho kutwa vile vile.
Eh. Hii nilitokana kwa Kiswahili mtondo, mhondo.
Ah.
Eh. So machero ndo kesho.
Oh.
So mwaitumia tu hivyo sawia tu hivyo.
Eh. Mm.
Haya. Ni wewe ama ni mimi?
Ni mimi? Sijui.
Ni wewe.
Ni mimi haya.
Haya.
Godzo waria ndizi zangu.
Godzo. Ah. Godzo.
Godzo waria ndizi zangu.
Aha. Hapo mwele ya kuelewa wanakula ndizi zangu, lakini hiyo godzo.
Waria pia si wanakula.
Ah, si hiyo kula, wanakula. Waria.
Waria ni kama jana.
Oh, walikula.
Ay, walikula.
Mm. Sasa godzo ndo godzo ni akina nani nyinyi? Hebu mseme kule.
Godzo.
Godzo. Godzo siwezi kapata, lakini hiyo nusu nimepata hiyo alikula ndizi zangu.
Okay, godzo ni fisi.
Fisi.
Fisi alikula ndizi zangu.
Ah.
Labda kule shambani hivi.
Si fisi utasemaje? Ah. Siko sure hiyo, sijaifuatilia.
Hebu itafute vizuri, ulize wazee.
Mm. Eh, nyanya nakuja kuuliza kule.
Mm.
Godzo. Haya. Sasa sentence yangu ni unadza kwa njira yani.
Unaza njira.
Mhm. Kwa njira yani.
Waja na njia gani?
Eh, waweza sema hivyo, sasa itakuja unakuja kwa njia gani? Ah, ah, mm.
Si ndio waja.
So Kidigo ni vile vile tu ama?
Ah.
Mm.
Ureza na njira gani? Ureza na njira gani?
Mhm. Ureza na njira gani?
Mm. Mm.
Toka hapa ndakuwa nishajua Kidigo chote.
Yes.
Ah, ni wewe sasa.
1 hour later.
Moyo wangu akarea ndivyo mvirikira mamuri. Moyo wangu akarea, moyo wangu akarea, akarea ndivyo mvirikira mamuri.
Ma? Mayo wangu waka akareya.
Cheka gataki tse.
Mm.
Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Kiarabu hiki ama
Kidi.
Hebu tuende pole pole tu.
Moyo wangu akarea.
Ma akareya.
Mm.
Mhm.
Ndivyo mvirikira mamuri. Mm.
Mama wangu alikula.
Mm-hmm.
Ha? Akareya.
Warea, warea.
Rea. Eh. Hapa kuna shida hapa kwa rea.
Moyo wangu warea. Mm.
Alikuja. Rea uliambia. Najua nishaitaja rea lakini sasa hapo mbele ni nilipompelekea mahamri, si ndio?
Ehe.
Lakini sasa hiyo rea sasa ndo sielewi.
I am so confused.
Moyo wangu warea ni mamangu alikasirika. Warea, uchirea ni kukasirika.
Ah, ah, mm, mm.
Mm. Moyo wangu warea.
Hapo nimepata point nusu bana.
Sawa.
Kwa Kichonyi utasemaje?
Mm.
Mame sasa hiyo kasirika.
Mm.
Mhm. Eh, kuna shida hapo. Mama kazahamirwa.
Mhm. Mm.
Mm. Nilipomhirikira, pelekea ama kumpeleka, kupeleka, kumhirikira mahamri.
Mhm.
Najua hapo nimebananga kichonyi lakini kitu kaa tu hicho tu.
Wakusamee, mtazamaji msamee, msamee.
Msamehe tu hapa eh. Ni kabala sana lakini kitu kaa hicho tu. Sasa hapo kwa tofauti mame, nyinyi mwasema mayo alikasirika warea.
Eh. Mama ni mayo. Warea.
Sasa sisi tunasema sizahamirwa kama ni hujapendezwa hujafurahishwa sizahamirwa.
Mm.
Mm. Sasa mwasema rea, sisi tunasema peleka mwasema
Oh. Sidami. Wamvirikira.
mvirikira.
Mm.
Si peleka kwetu tunasema hirika. Mm.
Oh, hirika.
Mm. So mwasema virika.
Mjafanana pia.
Virikira.
Virikira.
Mm.
Mm.
Nadhani nimesikia hiyo pia na nini? Waitwa Jaduru mama wasemaje? Viri wapenda kutumia hizo vi vi.
Ah.
Ah, inaweza kuwa sijui. Mweza comment hapo hivyo mseme.
Mhm.
Haya, hapo ni point nusu nimepata.
Mhm.
Ni mimi ama nani?
Ni wewe.
Ah, haina rahisi nayo.
Sema, sema, liangushe, libwage.
Haya. Nzo pole pole.
Mm. Njoo pole pole.
Ah.
Right?
Mhm.
Basi.
Kidigo hivyo hivyo.
Mm.
Haya. Nipe sasa.
Kidigo ni nzo pole pole ya. Ni hivyo hivyo.
Ah. Mm.
Mhm. Kitu chingine
Mhm.
Are you done?
Mambo gamshinda achibidi aree.
Mambo gamshinda Achibidi are.
Achibidi aree. Aree.
Areye. Mambo yamemshinda ikabidi. Hapo kwa rea sasa.
Umerudia ni uchizi.
Najua nishaisema lakini sasa
Tumeisema sasa. Hapa ajua nataka kupa zawadi. Kutoka hapa nakupa zawadi ukisema
hiyo rea. Rea ni kufurahishwa ama? Imebidi akasirike.
Wabidi?
Akasirike. Area.
Nimesema nini kwanza?
Mambo gamshinda.
Achibidi areye.
Achibidi areye.
Ah, umepata. Umepata.
Kidigo kutoka hapa nakwambia Kidigo. Acha niangalie sentensi ya mwisho basi. Kisha tuone maneno kadhaa. Haya. Unaenda kwa hani?
Unavya kwa hani? Oh. Oh, waenda kwa nani?
Yeah.
Ah.
Sasa kwa Kidigo
Kwetu ni una vya kwani. Una vya kwani ya.
Unaenda kwa hani? Sasa. So tunaweza sema maybe sentensi moja, mbili, tatu. Haya. Hiyo ukipata inakupa zawadi. Deteni.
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 Sijui. Nimekosa. Zawadi nimekosa.
Wataka clue ama?
Aya, nipe clue labda kwenye sentensi unasema nini? Deteni.
Ndakwenda deteni. Okay, najua hapo itakusaidia sana lakini nikikupa hii clue nyingine utapata. Haya. Ni chi eh? Kuna milima. Ah, utapata nikwambia hiyo. Nikwambia hivyo utaipata. Haya, nidzauya kumbola mlimani.
Kombola sijui. Hebu niambie.
Haya.
Nidzauya?
Nidzauya kumbola mlimani machero ndakwenda deteni.
Sijui.
Deteni yamaanisha valley.
Valley. Ah, hiyo sijui.
Pia ni jina ya mahali pia.
Valley ujue.
Oh, inaweza kuwa ndo maana. Sasa ilikuwa nimerudi kutoka mlimani, kesho ndakwenda kule kwenye valley, inaitwaje kwa bonde.
Bonde. Mabonde yako basi.
Deteni.
Mabonde yako kwenye.
Haya. Umekosa.
Nimekosa.
Nipe neno lako basi.
Neno langu la vipi?
Hujajua jambo, unajua mambo, kwenda ng'ambo kumsaka mgambo.
La Kidigo.
Unaambiwa ujichunge sana wakati huu wa corona.
Aha.
Shamwambia mpaka mtazamaji.
Unaambiwa ujichunge sana wakati huu wa corona.
Amepata.
Umepata? Haya. Tena neno la mwisho, neno la mwisho, neno la mwisho nakwambiaje? Haya, unamala kumarigisa ino chipindi.
Oh. Twataka kumaliza hiki kipindi.
Sawa sawa. Ushapata.
Nimepata?
Na tumekimaliza.
Ah, Sisi kwa Kidigo tungesema unataka kumala hichi chipindi.
Kumala. Mala kumaliza. Sasa mala kwetu ni kutaka.
Ah.
Ah.
Unamala. Sasa, unamala hichi kipindi. Twamaliza.
Ah. Unamala, unamala yani tu. Tunataka kumarigisa. Maliza mwasemaje?
Mala. Maliza, maliza ni mala hivyo hivyo.
Oh, mala. Kuna tofauti kidogo lakini ni sawa.
Mtazamaji, kufikia hapo amemaliza bado, maana anamaliza mapema.
Shamaliza, wakitaka part 2 wanaweza comment pale tutafanya.
Mtazamaji, kufikia hapo sisi tunasema shukran kwa wewe kuwa nasi hadi tamati. Imekuwa fahari yetu kujifunza angalau maneno mawili matatu. Angalau mimi nimetoka na neno mala, kumbe ni nataka.
Ni kutaka.
Mala nataka, kumbe mimi kwa kikwetu tulikuwa tunasema mala ni kumaliza, lakini mala ni kutaka.
Sasa
Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Sity Shan na yangu.
Naitwa Lennox Zamora kutoka Kwehu Media.
Bye bye.